Richard, pole sana, simu ilikuwa imeleta shida kidogo eh?
Sawa sawa, hakuna shida.
Aya, sasa Richard Omondi, kuna huyu mwanadada ametutumia SMS hapa anaitwa Celine Achieng. Unamjua?
Celine Achieng
Yes, Celine Achieng.
mwenye anatoka game.
Mwenye anatoka Gem Siaya County.
Eh.
Anasema mulikosana kidogo na anasema makosa ilikuwa ni yake kwa sababu alikuwekelea ama alisema kwamba mimba ambayo alikuwa nao haikuwa na sijui kama ilikuwa na kukataa kitu kama hiyo.
Eh. Eh. Eh.
Na anasema ameregret na angependa kukuomba msamaha.
Eh.
Unajua hata mimi wametushangaza hapa Radio Jambo akisema eti mimba inakataa mtu, ati akikukaribia alikuwa anahisi ni kama unanuka na kitu kama hiyo. Ni kweli ama si kweli bwana Omondi?
Eh. Sasa yeye mwenyewe ndiye anaweza.
Yeye ndiye anaweza sema.
Eh.
Yuko hapa kwa line. Achieng,
Yes.
ongea na Richard.
Hello Richard.
Eh, hivi nani?
Adhi maber.
Iwacho nang'o?
Ich ema nomiyo ok wawinjre yawa, ich ema omiyo koro wakosana koro kaka nanyuol to koro eka wang' oyepo.
Eh.
Akwayoga ni kanyalre to mondo ing'uon na nok en herona mondo otimre kamano.
An aonge kodi gwach.
Ongeni Kiswahili ili Wakenya waweze kuwasikia vizuri.
Ni mimba ndio ilifanya hivyo. Sasa yani mimba ndio ilinifanya tu nikuwe rudi hivyo, but haikuwa kupenda kwangu ati sasa nitoke kwa nyumba yangu. Ilikuwa tu ni hiyo situation yenye nilikuwa juu. Hata huku nyumbani kuna wenye sikuwa naelewana tu nao juu ya hiyo kitu. Sasa after kuzaa ndio nikaona sasa niko tu sawa. Sasa ningeomba anisamee, kama tunaweza rudiana, turudiane tuishi kama bwana na bibi.
Sawa sawa, namsikiza, lakini ni mambo ambapo mpaka nikae chini nitafakari juu madharau yenye alinionyesha. Umejua mtu kama kitu inakudhuru inakufanya hivyo, inastahili muangalie suluhisho na si ati alete kiburi. Mimi naye sina naye na neno.
Kwa hivyo yeye alileta kiburi. Na leo
Aliniongelesha na madharau. Nikijaribu kumwongelesha atulie, tuongee, tuone la kufanya, akanionyesha madharau, akaamua kutoka.
Na wacha nikuulize Omondi, hii ilifanyika tu wakati alipata mimba. Kabla apate mimba alikuwa mzuri.
Umejua wasichana wa saa hii maneno yao ni magumu.
Gen Z, wanaitwa Gen Z. Eh?
Ha?
Wanaitwa Gen Z, hawa Gen Z,
Maneno yao ni magumu. Umejua msichana unaweza mweka mahali akae atulie, lakini anaona ni kana kwamba unamsumbua, unamharibia muda wake. Sasa umejua ni mtu mwenye amekuwa in out in out in out.
Anatoka toka.
Hata kabla hata hiyo mimba.
Kwa hivyo wewe unahisi kwamba hii si mambo ya mimba. Hii si mambo ati mimba ndio ilileta shida.
Yeye ako tu na zake. Hata ukimuulizia atakuambia amekuwa in out in out.
Na kwa vile sasa hivi amejiangalia, amejikagua na ameamua kwamba anataka kurudi ili aweze kukaa kwa ndoa yake, na pia tayari mna mtoto. Ni mtoto msichana ama kijana nani? Celine Achieng?
Ni kijana.
Kijana. Sasa mna mtoto, mna kijana pale. Don't you think kwamba bwana Richard uweze kuangazia kwamba labda ilikuwa ni utoto tu ndio ilikuwa inamsumbua ili muweze kurudiana na mlee kijana wenyu?
Sasa tunakuambia itabidi anipe muda nitafakari, juu ni mtu nimeshakaa naye muda.
Aha.
Na nikamsoma, anajua tabia zangu na ninamjua tabia zake.
Na si ati kwamba labda tayari umepata mtu mwingine ama uko na mtu mwingine tayari?
Ya?
Uko na mtu mwingine tayari?
Mtu mwingine naye ako sahi. Siwezi na
Oh, Huyu huwezi danganya, kuna mtu tayari eh? Kwa hivyo hata kama anakuja ajue kwamba yeye atakuwa wa pili.
Sasa nipe muda nitafakari la kufanya.
Atakuwaje wa pili? Atakuwa yeye wa kwanza bado.
No, wa pili inamaanisha there'll be two.
The second There'll be two wives.
There'll be two.
Okay.
Achieng, umesikia hiyo habari? Yeye tayari alisha move on, yuko na mtu mwingine, lakini mambo yenyu amesema lazima akae chini atafakari. Unaelewa?
Sawa.
Haukuwa na habari kwamba tayari amepata mtu eh? Umesikia kwa mara ya kwanza hapa Radio Jambo Patanisho eh? Okay, kwa hivyo hiyo ndio habari. Habari ni kwamba kuna mtu mwingine, lakini mambo yako lazima akae chini afikirie.
Ni sawa.
Ni sawa, umesikia hiyo eh? Haya, kwa hivyo umeridhika na hiyo? Haya, mwambie maneno ya mwisho basi tukimalizia patanisho, mwambie maneno ya mwisho.
Lakini sasa namba zangu aliweka blacklist.
Mwambie tu vile unataka sasa, kwa sababu tayari umesikia vile amesema.
Yes, Richard. Sasa utoe tu namba zangu blacklist, already nilikuwa bibi yako. Sasa tunaweza ambia tu huyo nilikuwa na bibi yako mwingine.
Hakuna namba yako yenye nimeweka blacklist, hata ukipiga saa hii utaona inaingia.
Nilikuwa napiga iko
Ni vile niko busy sasa siwezi pokea simu anytime.
Oh.
Achieng, hiyo ndio maneno ya mwisho?
Eh?
Hiyo ndio maneno yako ya mwisho?
Mi ningemwambia tu mi nampenda kama bwanangu. Na yeye ndiye alinioa kama niko mdogo. Ingawa tumepitia hizo shida shida za kugombana gombana hivyo. Lakini saa hii at least nimekomaa saa hii, hii age yenye niko nayo saa hii.
Hebu kati yako kuna simu ingine inaniingilia. Nipokee. Kuna simu inaniingilia.
Haya, Bwana Richard, maneno ya mwisho haraka haraka alafu ushike hiyo simu nyingine.
Nipe muda natafakari nitamwambia.
Okay. Haya.
Juu hata akinipigia baada ya muda ingine kidogo atapata simu yangu iko on. Huwanga sifungi simu.
Ufungi simu, okay. Haya.
Hata hiyo maneno ya blacklist yeye ndiye amejua mwenye anapigianga, sio mimi. Zangu mimi namba zake kwanga anabadilisha kila mara, yenye siwezi sema niweke blacklist. Utaweka namba zote blacklist na ujui ni za wakina nani?
Haya, asante sana Richard, pole sana kwa kuchukua muda wako, lakini nawatakia kila la heri eh?
Haya, nimeshukuru.
Asante sana. Shika hiyo simu nyingine. Achieng.
Yes.
Umeridhika?
Yes.
So ulikuwa unataka kujua ukweli wa mambo? Ukweli wa mambo ni kwamba Richard tayari ameoa mwanamke mwingine, lakini mambo yako amesema wacha afikirie.
Sawa.
Haya. Asante sana na muwe na siku njema.